Kama vile mnavyonijua kwa majina naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Tumesimama hapa, nashukuru wa Kenya, nashukuru Mungu. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Seven Hours na okay, tunajua serikali ya Kenya huwa inasaidia watu yenyewe ako na shida fulani, na si tunaomba hivi vile unaona kwa hapa hivi mamake ako na stroke, ako kwa kitanda, vile unamuona hivi atanaenda kulala hivyo, hana chakula. Mamake ako pale afanyi kazi, yeye afanyi kazi, yeye ndo mkubwa huko. So mi tunasema hivi jamani, nyinyi viongozi ambaye mtakaye tazama hii video mahali mpo, tafadhali, maana viongozi wetu wa taifa la Kenya ni viongozi ambaye wako na roho ya kusaidia, na huyu ndugu mnamuona hapa ni ndugu ambaye anajituma na akona kipawa cha siasa na bado yeye, yani vile mnamuona tu hivi, yani anajikaza aone kama anaweza pata mkate wa siku, lakini anatoka kwa hii kiwanja anaenda analala njaa. Mimi ndo namjua na mimi najua mpaka kwao, najua mpaka kwa mama yake, mpaka kwa nyumba. So ndugu zangu jamani, nyinyi mko hapo nje, tafadhali tusiache huyu ndugu akufe njaa, tusiache huyu mama yake, maana hawezi tembea na ajiwezi. Unaona, hawezi tembea na ajiwezi. So kwa hivyo sisi tunasema hivi kama Wakenya na viongozi wale mnasimama na wale tayari mko katika uongozini, huyu ndugu yetu anaitwa Seven Hours na mnamuona sana hapa, mnamuona katika hizi media akiwa anaongea na anapenda kuongea mambo ya kitaifa. Unaona, anaongea mambo ya kitaifa. Tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu, mwenye una roho ya kusaidia na unaweza saidia huyu ndugu, tunaomba msaada wenyu tuweze kusaidia Seven Hours ili aweze mama yake aweze kupata chakula, waweze kulipa nyumba. Anapitia shida vile unamuona hivi. Nataka Seven Hours waambie tu wewe kweli shida gani unapitia, waambie.
Mimi kwa sahii ambayo shida ambayo napitia nyumbani kweli, hata sahii hata maji hata kupikia hakuna, na najua kwa hiyo ploti maji inakujanga siku moja ama mbili, na kuja kwa siku moja inakaa miezi, itakuja tena ni miezi 3 ama miaka, na tupate tukuwa na maji.
Kwa hivyo hata kuoga ni shida.
Sasa hata kuoga ni shida, hata vile naenda kupika, najua sasa siwezi pika sababu hakuna maji.
Wacha nikuulize kitu Seven Hours. Wewe kwa kukula kwa siku unaweza kula mara ngapi? Na usiambia tu Mkenya kabisa, wewe unaweza kula mara ngapi? Chai unapata, lunch unapata na supper ama kweli?
Kwa siku baadaye nikienda sasa nakula supper, alafu asubuhi nakula chai asubuhi. Saa zingine na saa kunywa chai asubuhi nashinda hivyo na ama saa zingine nakaa hivyo.
Okay, kwa hivyo sema tu kweli, sema wewe unakulanga supper, breakfast, lunch haiko.
Wacha kupangia mtu lunch pia wewe.
Unaona? Unaona, sikiza, ngoja, usikuja kutuharibia content. Hii ni kitu serious sawa?
Unampangia.
Ni kitu serious.
Anaulizwa swali.
Unaona? So kwa hivyo tunasema 7 hours.
Usiku haya
Kwa hivyo 7 hours wewe unakula one meal a day. Yaani wewe ni ile tu unaishi hand to mouth, yani wewe hauna kazi nini.
100 month, hata 100 month naishi hivyo.
Okay, mama yako sasa ako kwa kitanda. Amechukua muda upi pale kwa kitanda? Maana unasema ako na stroke.
Kwa maana kwa sahii mama sahii ametoka, sahii anajaribu kutembea, anajaribu, anajua ako hali mbaya.
Anajaribu jaribu, lakini bado tu ako hali mbaya. Oh. Kwa hivyo sasa wewe Mkenya anayekutazama na kiongozi, viongozi wa Kenya unajua ni wale wako na roho safi. Unaona?
Pange na kuleta.
Wewe mwenyewe unaweza waambia aje, wakusaidie kwa njia gani? Wewe unaweza fanya kazi gani, ama unaweza fanya biashara gani, ama ni nini unaweza taka tu usaidiwe, hata wewe pia uone unaweza saidia wazazi wako, mama yako.
Mi kainaweza saidia hata kuuza hata ndizi, naweza fanya biashara kuuza hata ndizi.
Oh, kwa hiyo unaweza kuuza ndizi gani? Hizi ndizi zenye ndizi zozote tu ama?
Ndizi yote hata imeiva.
Okay, na bajeti yako inaweza kuwa pesa ngapi? Yenye ukitaka sasa hii bajeti yako ya kuuza ndizi. Juu mimi najua ndizi, tuseme unataka kusafirisha ndizi kutoka Kisii ukilete huku, ama unataka kununua Gikomba ukiuza huku.
Nataka ninunue kwamba nikuuze huko.
Yeah. Kwa hivyo wewe unasema biashara ya ndizi. So kwa hivyo mimi nasema Mkenya hapo nje, unajua 7 Hours tunamuelewa. Unajua saa zingine yeye mimi kusema
Oyawa.
Ni aje?
kweli kama nyinyi wa Kenya kwenye mko hapo hivyo.
Oyawa. Oyawa.
Unaona huyu ndugu vile mnamuona kwa hapa hivi.
Anaweza sema anataka biashara ya ndizi, unajua yeye anasema tu, lakini mimi nasema tafadhali, we kiongozi uko hapo nje, tusaidie huyu ndugu, maana ukiangalia hata nyumba yenye mamake anakaa unapata iko na madeni, iko na madeni zaidi. I think ile siku ilikuwa miezi ngapi? Ilikuwa miezi 4, si ndio? Ulikuwa mjalipa, si ndio? Hiyo ulikuwa unaniambia ilikuwa miezi 4, na hiyo nyumba unakuja unapata kukula ni shida, hata unasikia maji inaendanga, hata wanakata kununua maji, na kuna siku aliniomba shilingi 10, can you imagine? Anaenda kununua maji ndo aweze kukoroga uji. Akakuja akasema hapa hivi, ndio hata hawana sukari kwa nyumba. Unaona? So tafadhali, hawa ni wanadamu na huyu ni ndugu yetu, na mnaona vile anajituma, ako na shida nyingi, hata nikieleza ni nyingi. So mimi ile kitu mimi nasema hivi, so mimi ile kitu nasema hivi, wa Kenya, tafadhali, ukipata huyu umenipata.
Enda umpangie budget. Enda umpangie budget.
Unaona, namba ni 07 91 42 85 23. Tafadhali tu chenye utaona utawezewa tu itamfikia, na itamfikia vizuri sana, itamfikia vizuri sana.
Kimawazo yake.
Rudia namba.
Namba ni 07 91 42 85 23. Chenye utawezewa tu, hata kama utamnu, hata chochote chochote tu, hata manguo hana.
Yawa. Toa
Unaona, hata hii ni mtu amemsaidia tu. Unaona, unaona hata ni ya mwanamke, unaona, na ni mwanamke tu ndo amemsaidia kwa sababu anateseka. Unaona vile unamuona hivi, unamuona anateseka. This man is suffering, by the way, I'm not joking. Unaona, this man, this is a serious issue.
Kwani nani ateseki? Hata sisi tunateseka.
Unaona, unaona, unaona.
Hivi wewe kuna
Kwani wewe uteseki?
So ile kitu tunasema, we tulia tu, utafanya yako we, wacha tuongee yako
Ah, wewe uteseki. Ah, wewe mwenyewe uteseki.
Umekawia sana bwana.
we. So ile kitu nasema, I think Wakenya mmesikia, na msaidie ndugu yetu. So na mimi itakuwa ya baraka sana.
Usiku si ulikuwa unataka.
Wacha.